Akutie nguvu, akufunike wote sawa. Ee Mungu, umemtoa mtumishi wako na umemfunika, umemkosa dhambi, umempaka mafuta watu wote. Ee Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa neema zako. Asante sasa, oh, asante Mungu, nakushukuru. Amin.
Amina.
Jamani, tunazindua nyumba ya mtoto wetu, kijana wetu Miriam, kama tunavyofanya 1, 2, 3.
Nitamwekea Miriam milioni 5.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Njema njema, na bibi ya jambo.
Ajambo, nimefurahi kukusikia.
Ah, salama, tunachapa kazi, hongereni sana.
Haya, na pia.
Haya, Mungu akusimamie Miriam.
Na pia Mungu akubariki.
Haya, asante.
Haya.
Mombo oye! Mheshimiwa Makamu oye! Asante sana, asante sana. Baada ya makamu wa rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nimepata simu kutoka kwa mkuu wa nchi. Anasema na yeye ameona, lakini sasa yuko kwenye mkutano, lakini ameagiza wasaidizi waniambie kwamba na yeye anachangia shilingi milioni 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, anamchangia Miriam. Miriam ni mtoto wetu mwenye mahitaji maalum. Serikali hii inathamini Watanzania wote wenye mahitaji maalum, na jambo kubwa alilolifanya Mheshimiwa Rais ni kuunda wizara maalum inayosimamia, inayoratibu, inayofuatilia mwenendo wa maisha ya kila siku ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Na wizara hiyo iko ofisi ya Waziri Mkuu.
Naanza kwa rais, namshukuru sana, Mungu ambariki, atafute apate. Tumepata kiongozi mzuri sana, sasa kupata kiongozi kama huyo anaitwa wanyonge. Mungu ambariki sana. Asante. Tunakuja kwa Mama Samia Suluhu, namshukuru sana, Mungu ambariki. Yaani nitamwombea kwa Mungu. Mungu ambariki sana. Nianze kusema kwa babangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, hongera sana baba, asante, Mungu akubariki. Nitakuombea kwa Mungu utafute upate, Mungu akulinde. Nianze kusema kwa kusema kwa mkuu wa mkoa, Mungu abariki sana. Nitakuwa kila siku nitakuwa sahau kitu kama hiki sikuona, lakini leo nashuhudia Mungu ameniona. Kwa hiyo bora Mungu abariki. Nasema kwamba naweza kwa mkuu wa wilaya, Mungu abariki sana. Yaani siseme nini, kaendelea mingi sana. Kwa hiyo Mungu naomba ambariki sana, hasa wote ambao kama mimi wapo wengi walemavu, lakini ameniona mimi, wala Mungu pia ameniona. So watu wote, Mungu pia ameniona. Hiyo nashukuru. Naomba sasa niseme kwa halmashauri yote ya Korogwe na mkoa wa Tanga, Mungu awabariki sana kwa wote mliotoa, iki mlichotoa Mungu atawabariki, mweka hazina yenu mbinguni. Asante sana. Naomba niongee kwa hao waliochangia maji, umeme na mpaka kufikia nyumba hii. Mungu awabariki sana. Siwezi kuongea mengi, ila Mungu atawalipa. Mtaona kwa vitu vya kule mbinguni. Zaidi kusema, nataka niseme kwamba hata Sema siwezi, sijui niseme nini tena, lakini Mungu hicho nilichosema amekiona, na wote pia mmeona. Mungu awabariki sana, nitawaombea kwa Mungu. Amina.